Au brandi tunatofautiana.
Tumechelewa tu kidogo tu kapteni, tuzungumze.
Kapteni, kidogo tuzungumze, pengine unawaambia nini wananchi wa Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine jicho lipo kwenu nyinyi ambao mnaenda kutuwakilisha nchini Kongo. Mnarudi kwa mara ya pili tena, pengine advantage hii iko kwa kiasi gani kwa wachezaji?
Mimi naweza kusema advantage pekee ni neutral ground, kwa sababu hatuendi kwa mpinzani nyumbani kwake. Kama tunavyofahamu katika soka la Afrika, anayecheza nyumbani anakuwa na advantage, lakini hii inaweza kuwa ni advantage kwetu kwa sababu tunaenda kwenye neutral ground. Kwa hiyo na imani wachezaji wako tayari, kila mmoja yuko tayari, mwalimu amefanyia mazoezi kikosi wiki nzima. Kwa hiyo morali iko juu, wachezaji wako tayari kwenda kupambana na tunafahamu umuhimu wa michezo hii miwili iliyoko mbele yetu. Na imani kila mtu yuko tayari.
Okay, nafikiri utayari uko kwa 100%, pengine haiwatii pressure kutokana na matokeo ama msimamo wa kundi ulivyo.
Hapana. Hakuna pressure. Pressure kwa ajili ya matairi, sio wacheza mpira.
Wategemea nini sasa Watanzania kuelekea kwenye mchezo huo, kwa sababu wanatamani matokeo mazuri?
Nadhani tumejiandaa vizuri, tunaenda kupambana, tunafahamu umuhimu wa hizi mechi na tutapambana kwa kiwango cha 100%.
Shukrani.
Nilishalisema lakini.